Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mko tayari? Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi? Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Ndio tukubaliane nani ako na sera, nani ako na track record, nani ako na mpango. Wananchi wataamua. Si namna hiyo? Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja, kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana, kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. So we must do that together. Na sasa mwezi wa 9 mimi nakuja tena tujenge hospitali level 6 kwa kutumia mbinu na maarifa. Tumepata pesa bilioni 8 ya kujenga level 6 hospital hapo Bungoma, kwa sababu nchi ama county haiwezi kubadilishwa na maneno matupu. Inabadilishwa na mipango, inabadilishwa na miradi. Ndio shughuli hiyo tunasukuma tukienda pamoja. Kujenga inahitaji akili, kubomoa hata mtu mjinga anaweza kufanya. Nyinyi mnanielewa? Nasikia watu wengine wanaongea, viongozi wengine wanasema, oh, kila mtu anaweza kujenga, kila mtu anaweza kujenga stadium, sijui kila mtu anaweza kufanya affordable housing. Mimi nataka niwaambie, kama ingekuwa kila mtu, ingekuwa imejengwa mbeleni. Kujenga inahitaji akili, kubomoa hata mjinga anaweza kufanya. Nyinyi mnanielewa? That is what I'm telling you. Ndio unaona kila sehemu ya Kenya tunajenga. Hamukukuwa na stadium Bungoma, si imejengwa? Si affordable housing inaendelea? Na sasa mwezi wa 9 mimi nakuja tena tujenge hospitali level 6 kwa kutumia mbinu na maarifa. Tumepata pesa bilioni 8 ya kujenga level 6 hospital hapo Bungoma, kwa sababu nchi ama county haiwezi kubadilishwa na maneno matupu. Inabadilishwa na mipango, inabadilishwa na miradi. Ndio shughuli hiyo tunasukuma tukienda pamoja. Kila kiongozi lazima awe na maono, lazima awe na mpango, atengeneze sera, ndio aweze kutimiza yale ambayo yanaweza kubadilisha maisha ya wale waliompigia kura. Si ni kweli? Hakuna kiongozi tu anachaguliwa ati kuzurura kwa mtaa. Kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya mambo ya maendeleo. Na ndio sababu hiyo tulikubaliana na nyinyi, tukasema turekebishe kilimo, turekebishe elimu, turekebishe matibabu, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma, na tufanye mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Barabara tutengeneze. Na mimi nilisimama mbele yenu na mbele ya Wakenya wote na nikasema mambo ya elimu tutanyorosha. Leo tumeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumerekebisha ile CBC, na sasa tumerekebisha hata funding model ya university. Na msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wa pande hii, hawa ni wa pande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga. Ama namna gani? Na ndio mimi nauliza viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa Tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika, si ndio? Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake. Wananchi wako na akili, wanajua kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na mpango, ndio tushirikiane sisi wote tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wametuchagua maisha yao inabadilika. Tusiweke siasa, vitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wakishaamua, sisi wote tunatembea pamoja, kwa sababu tunataka, lengo letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo inapatikana, Kenya inabadilika, maisha ya wananchi inabadilika na taifa letu linasonga mbele. That is our commitment as leaders. Bungoma, tumeelewana? Hii Kenya itabadilika. Sura ya Bungoma imeanza kubadilika. Ukienda Kimilili leo utaona affordable housing imeanza. Ni kweli ama si kweli? Na tumesema ya kwamba mbali na kufanya haya mambo yote, mabarabara pia lazima tupange vizuri. Mumesema mmetoka Bungoma, mmepitia hii barabara ya kutoka Nakuru, ni kweli? Kuna mwingine alisema ati hata wheelbarrow hakuna. Nyinyi mmeona wheelbarrow kwa barabara? Mmeona greda na bulldozer na mashini kubwa kubwa? Inaendelea ama haiendelei? Si ndio? Na sikizeni, inaanza hapa kilomita karibu 170 mpaka Rironi, mpaka Mau Summit. Alafu tayari tunafanya feasibility study ya kutoa pale Rironi, Mau Summit, ipitie Eldoret, ikuje Bungoma, iende Malaba, na hii ingine iende Kericho, iende Kisumu, ikutane Malaba.
Excellency, we are here. One, we as a team, we've been working together for the last 2, 3 years to ensure that you get a second term so that you can continue with the good work that you are doing for the people of Kenya. We have come to appreciate you. I carried a farmer who will tell you his story. Even this MCA for Kibingei used to be a cane farmer. He used not to support us because Nzoia Sugar was not paying him money after delivery of his cane. But when Rai came in and now he is paid, he has said now the government is working. That's why he's here. Your Excellency, I have reminded these good people from Bungoma what you told me very many years ago, that a mountain doesn't form from where it's perceived to stand from, but it begins forming from several kilometers away. Mount Elgon begins to form from Kamukuywa. It doesn't form from Kaptama or from Kaborom, but it begins to form from Kamukuywa, which is about 3 kilometers away. So I have reminded these people that the government that you formed in 2022 was not formed at that time, but it began forming in 2016, 2017, 2018, and I've assured them that their commitment to work for our government, to supporting your two-term agenda from wherever they are, from what they do on everyday's basis, that is the beginning of forming the government of 2027. Because when time comes for us to look for people to put on our nomination list, we don't look far from the teams that we've been working with. The teams that we work with, this team and very many other teams in Bungoma, they will form part of the forest where we will look for men and women to assist you to deliver your dream as you look for your second term in 2027, Your Excellency. We want to appreciate you most sincerely, the people of Bungoma. The medical scheme, SHA, is working much more better than NHIF. And this team has persuaded very many people that there is no program in the whole world that doesn't have challenges. Programs have small challenges, and that is why all governments in the whole world employs men and women to be able to respond to those challenges so that the system can be clearer and moving forward, Your Excellency. Your Excellency, we also are appreciative of your kind gesture to make Bungoma one of the first beneficiaries of affordable housing, both in Bungoma town and in Kimilili constituency, Your Excellency.
And President, you have done it. Baluhya befwe, nokhuchengo, mukiangalia hiyo barabara vile inatengenezwa, what are you saying to yourself? Mr. President, we are not joking about this. You are working. You are doing it. Last week we were in Kakamega. And when I was in Kakamega, we were telling ourselves as professionals that unless you don't know and unless you're not seeing, Mr. President, you are working. And as we are going back home, you know, somebody who has not been to Nairobi, nakendakho khu, President, allow me to use Kibukusu. When we look at the way you have made every place beautiful, Kenya is going to recognize you whether we like it or not. And we are going to manage it. As I go to sit down, President, for professionals, one of the jobs you've also given me is I'm a board member of CEMASTEA. CEMASTEA is working like a mall because we want to transform Kenya. And Mr. President, we are always told when you are somewhere, if there is something I'll politely ask you, is assist CEMASTEA to build your name. Because through CEMASTEA, you are going to build all these people from Bungoma. You are building Kenya, and we are going to make you very proud. As we go home, bandu befwe, is there anything else we need? We only need one word. To say, to say, to say, Nolangwa. Ruto langwa. We are going back to the universities, we are going back to the professionals, President. We are going to ensure the work you are doing is going to be felt.